Cha Bungoma Polytechnic kimefungwa kwa muda usiojulikana. Hii ni baada ya kutokea ghasia na kifo cha mwanafunzi. Mwanafunzi mmoja amefariki katika chuo hicho baada ya kujiingiza katika purukushani kati ya maafisa wa polisi na wanafunzi waliokuwa wakiandamana wakitaka mwalimu mkuu wa chuo hicho afukuzwe kwa tuhuma za usimamizi mbaya.
Wanafunzi na baadhi ya wafanyikazi wa chuo hicho waliandamana wakikashifu uongozi wa chuo hicho kwa kushindwa kukidhi mahitaji ya wanafunzi miongoni mwa mambo mengine. Na kutokana na hilo utawala ukachukua hatua.
With the directive of the ministry, I've been asked to close the college indefinitely. So I want to take this opportunity to inform my students, my teachers, my workers, and everybody that the college, the Bungoma National Polytechnic, remains closed indefinitely.
Kutokana na hilo, mwanafunzi mmoja aliyetambuliwa kuwa Salome Wanyonyi alijipata katika kizaazaa hicho na alipigwa risasi na kufariki papo hapo wakati wa makabiliano yaliyolenga kuwanyang'anya maafisa wa polisi bunduki.
Kwa sasa sijui kama ni hiyo ni ukweli, lakini tutawachia askari ama serikali wafanye uchunguzi. Kama ni ukweli tutapata kujua na nitawaeleza.
Familia ya marehemu inayoongozwa na mjomba wake Remi Wamalwa inataka haki itendeke kufuatia kifo cha mpendwa wao, na wanasisitiza kwamba marehemu hakuwa mtu wa kuleta vurugu au matatizo katika chuo hicho.
I blame the police. Mimi wanafikiria polisi huwa wana protect, not to kill. Na nimeambiwa ameshutiwa nyuma upande huu. Sasa mimi nimehuzunika sana kwa msichana yangu vile ameshutiwa hivyo.
Kilichodhahiri ni kuwa panaonekana kuwa na mvutano mkubwa kati ya wanafunzi na uongozi wa taasisi hiyo.
Na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba watu 6 wamefariki kwenye ajali.